Kwanza ninaombi kama wanaweza Simba tucheze mechi ya kirafiki kesho asubuhi. Milango imefungwa, hamna mashabiki, tunacheza timu tu. Alafu hatusemi chochote kitakachotokea kama wanaweza. Lakini ukiniuliza overall, nafikiri football katili sana. Watu hawajawahi kuelewa hicho kitu. Hatukuwa na mchezo mzuri kwenye mechi yetu ya kwanza. Mechi ya pili imekuwa vile ambavyo tulikuwa tunategemea sisi na mashabiki wetu wameona. Lakini baadaye tumekuja kuona mechi nyingine ya fainali ambayo kila mtu alikuwa na expectation zake. Hatimaye tumeenda kuona mshindi anapatikana kwenye mikwaju ya penalty. Kwangu mimi zilikuwa ni mechi nzuri zote kuona, lakini mechi iliyonikosha zaidi ilikuwa ni mechi yetu na Singida, kwa sababu tumewapa mashabiki wetu kile ambacho walikuwa wanakitaka. Tumecheza mchezo mzuri, we are happy.
Nani amekuvutia leo kwenye mechi ya majirani?
Mechi ya majirani achana nao. Achana nao, labda
Ahmed anasema kama mnataka kucheza nao wao inabidi mpambane, mcheze Super League au mfike finali ya mashindano yote.
haya wanajua kitakachowakuta, ndio maana sababu nyingi. Sisi hatuna tatizo lolote. Tunataka mechi hata kesho kabla ligi haijaanza, tucheze tu ya kirafiki, tupimane. Hatutamwambia mtu kitakachotokea, hatuhadisi. Tucheze nao tu ya kirafiki tu, fair play. Au wakiona tutafaidi sana, Ahmed avae jezi namba 9 ya Simba, mimi nitavaa jezi namba 9 ya Azam. Tukacheze pale na bado tunawala vizuri tu.
Bado mtashinda. Yanga mbona wataji? Yanga mbona wataji?
Mimi pia Yanga siogopi kucheza nao kwa sababu
Au kwa sababu mmekunywa viwili.
wametufunga, tunaheshimu. Lakini mechi ambayo tulicheza nao za ligi ambazo tayari kila mtu amesha catch up, rhythm imepatikana. Moja ilikuwa mechi bora ya msimu, moja ilikuwa ni mechi ambayo hata wao wenyewe hawajui ilishaishaje, japokuwa walitufunga magoli 3-2. Kwa hiyo hatuogopi, tuko tayari kwa kila mchezo ambao unakuja mbele yetu. Lakini kuongea kuhusu tournament, ilikuwa ni tournament moja bora sana. Nafikiri wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba pengine kwa nini wakati huu inaamuliwa na shirikisho tucheze mechi nne, kuna mechi nne za shirikisho za nini ngao ya jamii, majibu yameyaona. Yamekuwa ni mashindano mafupi matamu yenye msisimko wa hali ya juu, yanaziandaa vizuri timu zetu kuelekea mashindano yanayokuja ligi kuu, lakini pia na timu ambazo tunategemewa kwenda kuwakilisha taifa huko kwenye michuano ya kimataifa kama CAF Confederation Cup ambayo sisi tunaanza na Bahir Dar. Maua na mwaga kwa rais wa TFF Wallace Karia. Hana baya.
Shukrani sana.
Asante.